Karibu tena Wijo Electronics. Hii leo ninakuletea aina ya laptop inaitwa Lenovo 11E isiyo na touch screen kama unavyoiona. Laptop zipo nyingi kama unavyoziona kwenye rosheni ya kwanza, rosheni ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na chini zipo, na pia store zimejaa kwa sababu hatuna eneo la kuweka. Yeah, welcome so much Wijo Electronics. Na laptop kama ya leo unavyoiona hapa ni laptop aina ya Lenovo 11E, ina RAM 4GB hard disk ya 500. Pia zipo zenye SSD 128 hard disk na pia zina SSD 128 na pia zina RAM ya 4GB. Laptop kama unavyoona ni very portable, nyembamba kabisa kwa ajili ya matumizi yako ya nyumbani, matumizi yako ya ofisini. Usijitese kubeba laptop mpaka mgongo unauma. Hii hapa inafaa kuweka hadi kwenye pochi, kuweka maeneo mbalimbali. Kwa upande wa nje ina sifa mbalimbali. Port ya kwanza ni inaitwa lock port, eneo la kulock laptop yako. Ukishai lock hapa unafunga kufuli kabisa isiweze kuibiwa. Namna ya kufunga kufuli mwizi asiweze kuibeba ikiwa imewekwa eneo ofisini au nyumbani, nitakuelekeza kwenye video inayofuata. Na pia kwenye part ya pili inayofuata ni HDMI, inakusaidia kuconnect laptop yako pamoja na TV. Vitu unavyoviplay kwenye laptop unaviplay pia kwenye TV. Part ya tatu ni kama ulivyoona nimeweka flash, ndio part ya flash, part ya flash. Part inayofuata ni hii hapa ya kuchajishia simu, ya kuchajishia, na pia part inayofuata ni eneo la Ethernet wire. Part inayofuata ni USB port. Ethernet wire, Ethernet port kazi yake ni kuchomeka waya wa internet kwenye maofisi makubwa. Unakuta hawatumii wifi wala hawatumii router, wanatumia nyaya zile za internet. Unachomeka hapa, unaendelea kukimbiza kazi yako. Kuna wengine wanajiuliza USB port zipo tatu tu, zipo mbili tu. Je, nitafanyeje ili USB port ziongezeke? Ninakuja na solution nyingine, solution namba moja. Solution yenyewe ni kwamba tutaenda kutumia kitu kinaitwa USB hub. USB hub. Kazi ya USB hub ni kuconnect laptop na USB zaidi ya moja, kama ninavyokuelewesha mahali hapa. USB hub kazi yake ni ina connect laptop moja na ina connect eneo kutoka USB moja kwenda kwenye USB nyingine. Ile part ya USB hub nitakuja kukuelewesha mbele kidogo. USB hub inakaa kwenye eneo kama hili, ikishakaa humu direct unakuwa unafanyia. Ndio hii hapa, una uwezo wa kuichomeka eneo la flash au unaweza ukachomeka eneo kama hili hapa. Ukishachomeka hapa huku na connect USB 4. Kama ni simu unaweza ukachajisha simu 4 kupitia laptop moja. Na pia laptop yetu mwingine anajiuliza, je, hapa hivi imeonyesha kuwa ina Ethernet wire na pia huku imeonyesha kuwa ina HDMI tu, haina VGA. VGA, kazi ya VGA ni kuconnect eneo la VGA ya laptop na VGA ya monitor. Yani monitor kama hii unakuwa una play movie iliyoko huku ina play pia huku. Hii laptop unaiset juu kama TV, hii monitor unaiset juu kama TV, unakuwa una play movie huku, huku pia una play. Wale wapendaji wa mpira kuonyesha movie kwenye kuonyesha mpira kwenye TV kubwa kama hii, kwenye monitor kubwa kama hii inakuwa vizuri. Kwa hiyo hapa kuna VGA, huku hakuna. Tunafanyeje? Mtu mwingine anajiuliza tunafanyeje? Tuna vitu kama hivi vinaitwa HDMI to VGA connector. Hii hapa tunachomeka hapa kwenye HDMI, huku tunachomeka VGA, tunachomeka na VGA kwenye monitor, inakuwa inafanya kazi kama kawaida. Point nyingine ni kwamba laptop yetu haina mlango wa CD. Je, nikitaka kuuza CD, kubani CD, niuze nyimbo nipate pesa, nafanyeje? Solution ipo kama hii hapa ninavyokuonyesha. Hichi kinaitwa external CD room. External CD room inachomekwa eneo kama hili hapa. Ukishachomeka hapa unaichomeka namna ile. Ukishaichomeka inaanza kupiga kazi kama kawaida. Unaichomeka eneo ambalo unachomeka flash. Ukishachomeka namna hiyo, kama hapa hivi nimeshachomeka namna hiyo, unakuja unabonyeza hapa kwenye part pap, unawash, unafungua mlango wa CD, una seti CD yako. Ukishamaliza unairudisha ndani. Kama ilikuwa ni movie ya harusi ya bibi yako, unaanza kuicheki harusi bibi yako alifungaje harusi, na mambo yanasonga mbele. Na kuna wengine wanajiuliza kama ina SSD ya 128 au kama ina disk ya 500, je, nitafanyeje ili kuweza kubeba movie nyingi zaidi? Tunakupa solution. Kuna hii hapa inaitwa external. External inaweza ikawa hard disk 500, 320 au 1 terabyte, 2 terabyte, 3 terabyte na kuendelea.
Hii inachomekwa eneo kama hili hapa. Ukishachomeka eneo la flash, unaanza kuconnect. Yani solution ni kwamba humu ndani haitosoma storage iliyokuwa ndani ya laptop tu, hii pia itakuwa inasoma. Faida ya external ni kwamba unaweza ukabeba movie kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine bila kubeba laptop yako, au pia unapopita maeneo ambayo ni hatarishi, laptop inaweza ikaibiwa, una uwezo wa kwenda na external tu, umebeba data zako zote, data za ofisini zote unaondoka nazo kupitia external. Faida nyingine ya kupitia ofisini kwetu, tuna vifaa mbalimbali kama hii hapa hivi inaitwa keyboard. Keyboard hii hapa hivi ni very flexible. Unavyoiona hapa hivi tunaweza tukaichomeka kwenye laptop kama hii. Ukishaichomeka hapa, unaichomeka kwenye eneo la USB pale. Ukishaichomeka pap, unaanza kutumia external keyboard. Faida ya kutumia external keyboard au mouse ni kwamba hii keyboard unaweza ukaitumia urefu wa mbali zaidi, ikakusababishia usitumie miwani kama mimi. Wanatumia miwani wanasemekana kuwa wamesoma, lakini mimi kama unavyoelewa kidogo nimesoma kwa level fulani hivi, level fulani hivi. Jambo la msingi pia kuna vitu mbalimbali kama mouse, wireless mouse na wireless keyboard. Hizi unaweza kutumia laptop urefu wa mita 5. Hii inakusababishia ni kwamba kioo kinakuwa mbali huku unaendelea kufanya majukumu yako mbalimbali eneo lililo mbali kidogo. Jambo lingine ambalo unaweza ukalifanya kupitia laptop hii ni kwamba wale walioko maofisini unaweza ukatumia hii hapa hivi inaitwa external numerical keypad. Unatumia hii kufanya mahesabu mbalimbali. Wale ambao ni accountants kwa ajili ya maofisini, laptop hii ni nzuri sana kwa ajili ya kazi hiyo. Unafanya kazi zako zinakuwa zinaenda vizuri sana. Faida ya ofisini yetu kwetu ni kwamba tunakufanyia installation zote free. Ukifika ni kuanza kutumia Microsoft Word, Microsoft Excel, PowerPoint, JLC, Adobe, yote unawekewa, kazi zinasonga mbele. Karibu sana Wijo Electronics.
Wow, hawa hapa miamba.